Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Basi majina ni Apostle Daniel GM. Naomba tushiriki pamoja na wewe na ninatumai kwamba utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Nataka kuongea kuhusu jinsi ya maneno yanasuiria maisha ya mtu, jinsi ya maneno inasuiria mtu maisha ya mtu. Katika kitabu cha Methali mlango wake ni wa 6 aya ya 2 na ya 3 inasema hivi: ikiwa umetoa ahadi yako kwa ajili ya mtu huyo, umejipana. Tuanzie mstari wa kwanza. Mwanangu, kama umejitolea kumdhamini mwenzio, ukiwa umetoa ahadi yako kwa ajili ya mtu huyo, umejipana kwa maneno yako mwenyewe, umejinasa kwa ahadi uliyoifanya. Ujue kwamba uko chini ya mamlaka ya mwenzio. Lakini mwanangu, ukitaka kujiokoa, basi fanya hivi mwenyewe, mwendee mtu huyo mara moja, umsi akupe uhuru wako. Bwana Yesu asifiwe sana. So hapa tunaona jinsi maneno yanaweza kuzuilia maisha ya mtu. Maandiko yanasema ya kwamba iwapo umejipana kwa maneno yako mwenyewe, basi uko chini ya maneno yako uliyejipana naye. Yaani uko chini ya yule mtu ambaye uliyeahidi. Kuna watu wengi leo hii mnanitazama katika televisheni zenu ama katika nyumbani mwako mahali uliko unanipata maybe Facebook Live ama YouTube, ya kwamba kwa maneno yako yenyewe imekufanya unaishi maisha ya kuhangaika. Kwa maneno ambayo yaliyozungumzwa kwako yamekufanya uko katika hali ya kung'ang'ana, kwa sababu maneno yanasuiria mwanadamu. Maneno yanaweza kufanya ubarikiwe, pia maneno yanaweza kufanya ukaishe. So maandiko yanasema ya kwamba iwapo umejipana kwa maneno yako, basi ujue kwamba uko chini ya maneno kwa ajili ya ahadi ambayo uliyotoa. Sijui unanipata ukiwa wapi mtu wa Mungu siku ya leo. Ni maneno gani aliyozungumza juu ya maisha yako? Labda ninaongea na mtu ambayo alikuwa anaendelea vizuri katika biashara na ile biashara ikafika mahali ikaisha. Lazima uelewe ya kwamba kuna watu ambayo walinena maneno kwa ajili ya kinyume na ile kazi, na ndio maana ile kazi haukuweza kuendelea. Na iwapo kuna mambo ambayo uliahidi mtu ya kwamba utamfanyia na ukakosa kutimiza lile neno uliyoahidi, ujue ya kwamba uko chini ya mamlaka ya ule mtu ambao uliyejipana kwake. Kwa hivyo kama uliahidi ya kwamba utamfanyia mwenzako jambo fulani, my brother, my sister, popote unanipata, hakikisha ya kwamba utatimiza sawa sawa vile ulivyoahidi. Watu wengi leo hii wameahidi wenzao, ama unakuta kwamba mtu anaenda katika kanisa na anaahidi ya kwamba mimi nitasimama kwa ajili ya kununua mabati, mimi nitasimama kwa ajili ya kununua spika, mimi nitasimama kwa ajili ya chama moja au lingine. Mwingine hata anasema mimi ni mshirika wa hii kanisa sitawahi toka, lakini kwa masaa na muda mchache unakuta yule mtu hayuko. So kwa sababu ya ile maneno uliyojipana naye, unakuta kwamba uko katika hali ya kusuiliwa katika kuendelea kwako. Unakuta kwamba unasuiliwa katika kupanuka kwa sababu ya maneno yale ambayo yanaweza kuwa mtu wa Mungu yanatawala maisha yako. Labda wengine mlikuwa katika uchumba na ile mlikuwa mumeagana ya kwamba mtaoana, lakini kwa njia moja au nyingine hamkuweza kuoana. So kwa ajili ya hilo haikakusuilia kuolewa kwako ama kuoa kwako, kwa sababu ulipoachana na mwenzako akanena ya kwamba hautawahi olewa, akanena ya kwamba hautawahi oa, na ukasema hiyo maneno ni bure tu, hakuna kitu itanifanya. Wacha nikuambie mtu wa Mungu, basi pokuwa na nguvu ya kujiokoa kwa ile maneno, yale maneno yatakushinda, kwa sababu maneno yako na nguvu. Hello somebody. That's why maandiko yanasema ya kwamba umejipana kwa maneno yako. Kwa hivyo uelewe ya kwamba pia kuna watu ambao walifungwa kwa ajili ya maneno yao. Pia uelewe ya kwamba kuna watu ambayo wako na mamlaka ya kufunga maisha ya mtu kwa kupitia maneno. Mungu aumbe dunia hii alisema iwe na ikawa, alikuwa anatumia kinywa. Kwa hivyo na sisi tuelewe ya kwamba kuna watu ambao hata tunaweza kuwa labda tulifungwa na manabii wa uongo, tunaweza kuwa hata tulifungwa na wazazi.
Tunaweza kuwa hata tulifungwa na marafiki zetu kwa sababu ya wengine, labda tulikopa deni tukashindwa kulipa, tukafungwa kwa ajili ya ile deni tuliyokopa. Maana yule mtu alisema ya kwamba ameninyima pesa zangu ama amekataa kunilipa, basi nitajua. Na kwa sababu ya ile maneno ikafunga fedha zako. Na ndio maana leo hii mtu wa Mungu upati basi pesa zikusaidie. Kuna wengine waliahidi ya kwamba nitakapobarikiwa nitasimama na kazi ya Bwana. Uliahidi mwenyewe. Sasa wakati ambapo unakosa kutoa fungu lako la kumi ama unakosa kwa ajili ya kusimama na kazi ile ya Mungu, unakuta pesa yako tayari imepanwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Hello somebody. So maana nasema iwapo unaweza kutaka kujiokoa, basi ukamwendea mtu yule umsi akupe ruhusa yako. Haleluya. Kwa hivyo mtu wa Mungu naye nipata siku ya leo, lazima uelewe ya kwamba maneno yako na nguvu, yanaweza kuzuilia maisha yako, yanaweza kuzuilia ndoa yako. Ni watu wangapi leo walikuwa na ndoa mzuri lakini leo hawana? Ya kwamba kuna watu walisimama wakasema ya kwamba wanajifanya wanapendana, na kwa sababu ya hiyo ndoa ikaisha. Kwa sababu ya hiyo huduma ilikuwa inasimama vizuri, watu wakaiangalia wakasema wanalinga kwa sababu ya huduma ni kubwa, wakasema hakuna vile itaendelea, na ikaisha. Kwa sababu ya maneno yaliyozungumzwa yanaweza kuzuilia maisha ya mtu, mtu wa Mungu. Maneno yanaweza kuzuilia huduma. Maneno yanaweza kuzuilia ndoa. Maneno yanaweza kuzuilia fedha. Maneno yanaweza kuzuilia hata watoto wako kuendelea kwa sababu ya yale maneno yanayonenwa. Hello somebody. So lazima mtu wa Mungu tuelewe ya kwamba maneno yako na nguvu, na lazima tutafute jinsi ya kuepukana na maneno. Na naandika hiyo kitabu very soon itakuwa imetoka na nitakuweza kuipea ili ukaweze kupata zaidi. Ya kwamba maneno yanapozungumzwa yanakuwa katika anga, yanapojichora katika anga yanakaa mahali pale, yanongojea ni wapi ambapo nitakapoingia. Yakikosa mahali ambapo umekosea, na lile neno linakuja linafanya kazi, linatawala labda jamii. Kuna watu ambao jamii yao maneno yalizungumzwa katika ile jamii ya kwamba hakutakuwa na mtu ambaye atajenga nyumba ya mawe mahali hapa, na ukijaribu kujenga itabidi uende, kwa sababu ya maneno yanayotawala familia ile. Kuna mtu ambao labda alikuwa anaendelea vizuri katika kazi na akafika miezi fulani, labda miezi mitatu akafuta kazi. Kuna wengine ambao unakuta amewekewa miezi miwili hata maliza kazi, mwingine wiki tatu, mwingine ambao unakuta ni namba 7, mwingine unakuta ya kwamba ni namba 8. Yaani kuna kipindi fulani ambapo yale mambo yanatendeka kwa maisha yako. Labda ulikuwa kazi ikifika mwezi huo itaisha. Labda ulikuwa kwa ndoa ikifika miaka fulani itaisha. Unaenda kwa ndoa nyingine, ukifika tena ile miaka inaisha. Kwa sababu ya nini? Kuna maneno ambayo yaliyozungumzwa na yanakuwa kwamba yanakutawala, yanakusuilia maisha yako. Hello somebody. So maana nasema ya kwamba iwapo unataka kujiokoa basi ni uende kwa yule mtu aliyekufunga. Na swali ni moja ile, labda mtu mwingine anaweza kuwa anajiuliza, na je, kama alikufa nitafanyaje nikaweze kuokolewa? Kinakupasa ufanye hivi, uende kwa madhabahu ya Mungu, the high altars, not only kila madhabahu. Nguvu, madhabahu iko na nguvu zake. Si madhabahu yote iko na nguvu, na si madhabahu yote iko na nguvu za Mungu. Unaenda kwa madhabahu yaliyo juu, the high place, ukajitolea dhabihu yako na kuhani akutenganishe na yale maneno yaliyozungumzwa. Ni kwa sababu usipofanya hivyo, yale maneno yataishi yakikusumbua kwa sababu ya kwamba yalinenwa kinyume na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa siku ya leo mtu wa Mungu ujiite kwa mkutano, ujiulize ni nini ambacho kimewahi neno kwa ajili ya maisha yangu. Je, wazazi wangu walinenewa nikiwa katika tumbo? Wakanenewa ya kwamba huyu mtoto atakapozaa tutajua vile ataenda. Na ndio maana maisha yako yamekwama. Wengine walifungwa katika tumboni mwa mama yao. Wengine walifungwa walipokuwa shuleni. Wengine walifungwa walipoingia katika uhusiano. Wengine walifungwa walipoingia katika madhabahu. Wengine walifungwa wakati ambapo walianza safari ya kwenda katika uokovu. So lazima uelewe ya kwamba mimi ni maneno aina gani inayonitawala. Na kwa ajili hiyo, iwapo basi hujui kama kuna maneno ambayo yanakutawala, ni vyema utafute mtu wa Mungu, ushauri kwa mchungaji ambaye ameitwa na Mungu, ambaye ako na roho wa Mungu, akakuelekeze jinsi ya kutoka chini ya yale maneno. Hello somebody. Tunapoingia katika kitabu cha 13, tuko Proverbs chapter number 13 verse 3 inasema, achungaye mdomo wake uyahifadhi maisha yake, anayeropoka ovyo hujiletea maangamizi. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati ambapo maneno ya kinywa chetu tunayachunga, yani hata sisi kama wachungaji tusiwe kwamba tunanena maneno ya kulaani, maana the more tunalaani, the more ile laana inaturejea, kwa sababu kila maandiko yanasema ya kwamba kile kitokacho ndani ya mtu ndio kinamtia unajisi. Yesu Kristo akasema hivyo. So nasi tunaponena maneno, wacha tuhakikishe ya kwamba yale maneno tunayoyanena ni maneno ambayo yanabariki, ili nasi tubarikiwe. Maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu akaambia Abrahamu ya kwamba watakaye kulaani nami nimewalaani, watakaye kubariki nami nitawabariki. Kwa hivyo tunapowabariki wengine, yale maneno yanakuwa ya faida kwetu pia. Tunapowalaani yanakuwa laana kwetu pia. Hello somebody. So maandiko yanasema ya kwamba achungaye kinywa chake anahifadhi maisha yake. Kwa hivyo tusiwe watu wa kuongea ovyo ovyo, wa kuropoka maneno. Unaweza kuwa unanena maneno ya kulaani, unaweza kuwa unanena maneno ya ambayo ni si mazuri. Unahitaji mtu wa Mungu jifunze kwa kunena maneno mazuri ili uhifadhi maisha yako. Kuna mtu ambaye ninaongea naye siku ya leo alisema ya kwamba mimi sitaolewa. Sasa amefika wakati ambapo anaona maisha yamekuwa magumu, anatamani aolewe. Hebu nikuambie, utakapoolewa kwa ajili ya hiyo, utafika kwa ndoa na itabidi urudi. Why? Yale maneno uliyejinenea ya kwamba mimi sitaolewa bado yamekupana. So utakapoingia kwa ndoa itakubidi ikutoe, kwa sababu ya yale maneno yanakuwa na nguvu. Na iwapo ulinena ya kwamba sitaolewa, sitaoa, na ukafika mahali ukatamani kuoa, ukapata mchumba mzuri ukaoa, lakini uelewe ya kwamba kuachilia yale maneno uliyojipana nayo yatakusumbua kwa ile ndoa mpaka itabidi utoke nje. Why? Maana maneno yaliyozungumzwa kwako yako na nguvu, maneno uliyojisemea yako na nguvu. Naongea na mtu ambaye siku ya leo ananipata, ananisikia. Na unakuta kwamba kuna maneno ambayo ulisema ya kwamba mimi hata nasikia naweza jiua. Kwa sababu ya ile maneno uliyosema utajiua, unakuta kwamba kifo inakusunguka kila wakati. Hebu nikuulize wewe ambao unanipata siku ya leo katika televisheni yako ama katika YouTube, mahali popote unanipata ukiwa. Je, umewahi sema ya kwamba afadhali ukufe? Je, umewahi sema ya kwamba sitafanikiwa? Umewahi sema ya kwamba mimi naona hata nitatoka kwa hii ndoa? Basi uelewe ya kwamba yale maneno yalikupana na yanatafuta njia ya kutoka vile itakaza kufanya kazi kwa maisha yako. Naongea kuhusu jinsi ya maneno yanaweza kumzuilia mtu. Haleluya. So maandiko yanasema achungaye kinywa chake anahifadhi maisha yake, bali anayeroboka roboka hujiletea maangamizi. Kwa hivyo unapoongea mtu wa Mungu maneno, lazima uchunge neno hili ambalo unalolinena ni maneno aina gani. Na iwapo kuna watu aina tatu wanaweza kuzuilia maisha yako: wewe mwenyewe, wazazi wako wa kimwili ama wa kiroho, na pia watu wenye mamlaka wanaweza kuzuilia maisha yako. Kuna watu leo hii tunaongea na wao, mtu wa Mungu, mahali popote unanipata, maneno yanakutesa ni kwa sababu ya kwamba yalisemwa, labda hukuyasikia, na labda uliyasikia na ukayapuuza, ukasema si mambo, hakuna kitu itanifanyia. Kuachilia ile maneno inakuzuilia kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni vyema tukaweze kuelewa hivi, tukaweze kutafuta jinsi gani ambapo tunaweza kujifundisha kunena mambo mazuri kwa maisha yetu. Nena mazuri kwa ajili ya ndoa yako, nena mazuri kwa ajili ya huduma yako. Hata kama watu wanakunenea mabaya, wewe jinenee mazuri. Kama watu wanasema hutafanikiwa, jinenee kwamba nitafanikiwa. Na wewe usiwaambie ya kwamba hata nyinyi hamtafanikiwa. Wakati unalaaniwa na ulaani, hakuna utofauti, mchawi ni mchawi tu. Lakini wakati ambapo unalaaniwa, wewe unawabariki, Mungu anabadilisha ile laana inakuwa baraka kwako in Jesus name. Haleluya. Wakati wanasema utaisha, wewe waombee wafanikiwe. Ile laana inabadilishwa inakuwa yao. Walisema ya kwamba maneno yako na nguvu. Hello somebody. Hebu tuingie katika kitabu cha Isaiah chapter number 54.
Isaia, naongea kuhusu nguvu ya maneno vile inazuia maisha ya mtu. Isaya 54 verse 17 inasema hivi: silaha zote zilizoundwa kukudhuru wewe hazitafaa chochote kile, mtu akikustaki mahakamani utamshinda. Hilo ndilo fungu alilowapangia watumishi wake, hizo ndizo haki alizothibitisha. Mimi Mwenyezi Mungu ninasema. Bwana Yesu sana. So maandiko inasema ya kwamba katika maandiko mengine nasema ya kwamba na kila maneno, kila silaha iliyoundwa kwa ajili yako haitafanikiwa, na kila neno ambalo lililonenwa kwa ajili yako litahukumiwa. Bwana Yesu sana. Kwa hivyo kila maneno, mtu wa Mungu, yanayosemwa kwa maisha ya mtu yanaweza yakampana asije akafanikiwa. Kwa hivyo ni vyema ukaweze kuelewa hivi, ni maneno aina gani yanayozungumza maisha yangu. Naongea na mtu ambaye ananipata siku ya leo. Iwapo kuna maneno yananena kinyume na ndoa yako, iwapo kuna maneno kinyume na kazi yako, natangaza ya kwamba hiyo maneno haitafanikiwa. Iwapo kuna maneno yananena kwa ajili ya watoto wako, iwapo kuna maneno kwa ajili ya ndoa yako, iwapo kuna maneno kwa ajili ya huduma yako, natangaza ya kwamba haitafanikiwa katika jina la Yesu. Kila maneno yaliyozungumzwa na kwa yako, kila maneno yalizungumzwa kwa ajili ya maisha yako, kila maneno yalizungumzwa kwa ajili ya biashara yako, kila maneno kwa ajili ya kazi yako, kila maneno kwa ajili ya watoto wako, natangaza ya kwamba hiyo maneno haitafanikiwa katika jina la Yesu. Na kuombea siku ya leo ya kwamba kila maneno yanayotawala katika maisha yako yakavunjike katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haijalishi yale maneno walinena kwa ajili gani, haijalishi walinena wakiwa na lengo gani, haijalishi walinena hayo maneno wakiwa na nguvu gani, lakini nimekuja kutangaza kama nabii wa Bwana ya kwamba kila maneno yanayonenwa kwa ajili ya maisha yako, hayo maneno yakaishe nguvu katika jina la Yesu. Kila maneno kwa ajili ya huduma yako, kila maneno kwa ajili ya kuinuka kwako, kila maneno kwa ajili ya fedha zako ikavunjike in the name of Jesus Christ. Iwapo uko pale, nataka kuingia kwa maombi na unaona kwamba maisha yako haiendelee vizuri, unaona kana kwamba kuna maneno yalinenwa kinyume na maisha yako, ama wewe mwenyewe ulichinenea, naomba unipate kwa namba yangu ya simu. Kanisa liko hapa Mombasa, tunaweza tukawasiliana na wewe, tukaomba na wewe. Ukiona hivi, napenda kusema hivi, ukiona pesa yako ni mzuri, hautatumia fare kufika hapa. Ukiona pesa yako ni mzuri, hautapiga simu. Ukiona pesa yako ni mzuri, unapoteza kupeana kwa Mungu, unaweza ukakaa nayo. Lakini ukiangalia vizuri kwamba umeteseka maisha yako, umechoka, ukiangalia ya kwamba pesa zako unatumia kwenda mahospitali ni mingi, unaweza ukachukua hatua kwa kuja katika madhabahu ya Mungu na ukaweza kufunguliwa. Bwana Yesu sana. Na utakapochukua hatua, naamini ya kwamba Mungu yuko hapa, anabadilisha maisha yako. Hautakuwa vile tena. In Jesus name. Hatukuwa jinsi tulivyo, tulikuwa tumedharauliwa, lakini Bwana ametuheshimisha. Usipende pesa yako, naweza ukaharibu fare yako, ukaharibu shida yako. In Jesus name. Chukua simu yako nipigie, nikaweze kukushauri. Iwapo kuna maneno yanahitaji kuja kanisani, distance is not a barrier. Naweza kuombea ukiwa USA, naweza kuombea ukiwa South Africa, popote uliko, lakini ni vyema pia kuchukua hatua, mtu wa Mungu, kuingia katika madhabahu ya Mungu, na ninaamini Mungu atakutetea na atakutenda mema. Basi utachukua hiyo namba yangu ya simu 0717 358579. Naweza ukachukua hiyo namba ukanipigia tukawasiliana na wewe. Hiyo pia ni namba ya WhatsApp. Unaweza ukaisupport same same kwa M-Pesa, kila ambacho unataka. Useme ya kwamba najiunganisha na hili neno ya kwamba hakuna laana juu ya maisha yangu. Kupitia hii sadaka ninaitoa 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 10,000, 30,000, 100,000, kwa sababu ya maneno yalizungumza juu ya maisha yangu. Najitolea dhabihu nijiunganishe na hii madhabahu ya kwamba hakuna roho itasimama ya maneno juu ya maisha yangu itakayofanikiwa kwa jina la Yesu. Na Bwana atakubariki. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu naombea Bwana mtazamaji wangu katika televisheni yake, katika nyumbani, anayenipata Facebook Live, anayenipata katika YouTube Live, naombea amani, naombea neema. Kila maneno yalinenwa juu ya maisha yao na yakataa katika jina la Yesu. Na nena ushindi, na nena amani, na nena baraka, na nena baraka, na nena ushindi, na nena uponyaji. Baba, ukawabariki kwa jina la Yesu. Barikisha kila mmoja Bwana.
Anaenda kusikia neno hili. Barikisha kila mmoja Jehova anayenipata siku ya leo, watende mema na wafanikishe kila maneno yalikuwa juu ya maisha yao, katika ndoa zao, katika watoto wao, katika Bwana maisha yao, katika biashara yao, katika kazi, katika huduma. Hiyo maneno ikalemewe kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, nabarikisha wote wanaenda kujitolea dhabihu zao kwa ajili ya kuondoa maneno kwa maisha yao. Hiyo maneno Bwana ikafunjike katika jina la Yesu. Naombea wote partners wanao partner kwa ajili ya huduma huu, Baba wabariki na Bwana ukawainue. Naombea wote wanaosimama kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kila jambo, Bwana watende mema kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mungu awabariki na Mungu awatende mema na Mungu awafanikishe na awainue. Kanisa letu Mungu awatende mema. Mnaposhiriki kanisa hili, Mungu wenu hatawaacha vile tena, bali atawabadilishia maisha yenu. Uko pale mtu wa Mungu, uko na shida, labda unaota na spiritual husband, spiritual wife, unaota ndoto za kukimbishwa, unaota ndoto za kula chakula, unaota mambo ambayo si ya mazuri. Unakuta kwamba maisha yako hayaendelei, unakuta kwamba ndoa haina amani, unakuta kwamba watoto wako walisoma lakini hawana kazi. Yaani unakuta kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika kwa maisha yako si sawa. Basi chukua hatua, kuja kanisani tuombe na wewe, and your life will not be the same again. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Wewe ambao partner wetu, endelea kusupport kazi hii na Bwana wa mbinguni atakubariki. Ukisikia kwamba ni vyema kaweze kusimama na kazi hii, ununue speaker moja, ununue microphone, chochote ambacho unaweza penda usupport, Mungu wa mbinguni atakubariki. Shalom, shalom. I love you all in the name of Jesus Christ. Nawaombea sana.